Majina anaitwa Steven Julius, ni kaimu afisa habari Kagera Sugar. Tumetoka kumtambulisha kocha wetu mpya Melis Medo, kocha ambaye amefanya makubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, nikimaanisha ametengeneza na kuwapika vijana wengi sana ambao sasa hivi wamekuwa ni lulu na hazina kwa taifa. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja na tunaamini kupitia yeye tutaenda kufanya makubwa sana. Morali katika timu imerudi upya, hamasa kwa wachezaji unawaona wanafurahia, kwa sababu mwalimu Medo ni mmoja kati ya mwalimu ambaye aamini katika majina, aamini katika kikosi ambacho kipo siku zote kimezoeleka. Jitihada zako na juhudi zako ndo zitakufanya uingie katika kikosi chake. Kwa hiyo hii inaleta chachu sana kwa wachezaji kuonesha kwamba kila mtu anaweza akapambana, kila mtu anaweza akacheza. Kwa hiyo hiko ndio kikubwa ambacho tuko nacho mpaka sasa.
Kabla ya kumtangaza kocha Medo alikuwepo Mtibwa Sugar iliyoko Championship. Pengine ni kipi mmekiona kwake na kuona kwamba pengine anaweza akaitoa Kagera Sugar kwenye hali iliyopo kwa sasa?
Juzi wametoka kumtambulisha kama kocha bora wa ligi ya Championship mwezi uliopita, na umeona toka ameenda Mtibwa mambo gani ambayo Mtibwa wanayafanya. Hawajapoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo unaona kwamba ni mwalimu wa namna gani. Kwa hiyo lakini target zake yeye alikuwa anataka kuja kushiriki katika ligi kuu ya Tanzania. Tunafurahi kuwa naye na tunatarajia makubwa sana kupitia yeye.
Shida Kagera Sugar ilikuwa ni kocha au pengine ni wachezaji?
Katika moja kati ya kitu ambacho tunaamini watu wengi wa mpira ni kwamba wachezaji kuwa na shida wote ni ngumu sana, lakini ukipata kocha mzuri anaweza kuja kusahihisha zile shida ndogo ndogo ambazo wachezaji labda wanazo. Hatusemi kwamba wachezaji wana shida, lakini kama dhana kama hiyo ipo, ukipata mtu mzuri na kocha mzuri inaweza ikatoweka. Kwa hiyo Melis Medo kama nilivyokuelezea nyuma ni mtu wa namna gani, kwa hiyo ndio maana tumemchukua, na haikuwa kwa sababu tu Mtibwa ni ndugu zetu au tuna mahusiano mazuri na Mtibwa. Ilifanyika mchakato, walimu wengi walituma CV zao, lakini tukaona kwamba kwa sasa hivi project yetu tunayoitaka labda Melis Medo ana fit vizuri na atakuja kutufanyia makubwa.